Here to address you. You must go. Ruto must go. Tuko hapa na hatuendi. Tuko hapa. Tunalala huku na hatuendi. We don't fear you guys. You hypocrites. We don't fear you. Mr. Speaker, we don't fear you. Tuko ndani. We stormed inside. Sisi ni nani?
Upo Kenya au umesharudi Tanzania?
Mimi nimesharudi Tanzania kwa sababu jana nilivyosikia leo kutakuwa na maandamano nikaona niingie nirudi nchi yangu ya amani. Sasa
Nchi yako ina amani.
maana huko sasa
Kule ni matatizo Mwakilembe.
na maandamano yanayo ambayo yanampelekea Vladimir Putin kulaumiwa kuwa ameyafadhili maandamano haya. Kwanza leo ni nini kilichojiri? Ningependa uweze kutupa taarifa kwa kifupi tujue.
Kwanza kabisa umemtaja Vladimir Putin, umesema kwamba alihusishwa na maandamano hayo.
Yes. Mm.
Ni wazi kabisa mwalimu, utakumbuka maandamano yaliyofanyika katika nchi ya Senegal mwezi wa pili, wa kwanza wa pili mpaka mwezi wa tatu, ambayo walikuwa wanapinga kurefushwa kwa uchaguzi.
Mm.
Macky Sall alikuwa anajirefushia muda kubaki madarakani eti mpaka mwezi wa sita. Maandamano yale tuliona pia baadhi ya wananchi wamebeba bendera za Urusi. Tukawa tunajiuliza changamoto kubwa ni nini mpaka wanabeba bendera za Urusi. Tulishuhudia maandamano pia Chadi makubwa tu, vijana waliingia mtaani. Sijajua ndo ugumu wa maisha au sijajua hawajaridhika ama kuridhishwa na serikali zao ambazo ziko madarakani.
Mm.
Pia vijana walikuwa wamebeba bendera basi za Urusi. Lakini pia vile vile usisahau mwalimu wa neno la Mungu, tunazungumzia hapo Niger kwa kina Abdulrahman Tchiani. Pia vile vile utakumbuka maandamano mengi sana yalikuwa yamezongwa zongwa na bendera hizo basi za Urusi. Kama hiyo haitoshi, na kwa ndugu yetu kule Burkinabe ama Burkina Faso kwa Ibrahim Traore pia vijana walikuwa wamebeba bendera hizo za Urusi. Na pia vile vile utakumbuka katika moja ya maandamano ambayo yamewahi fanyika nchini Marekani, sio alihusu nini, pia baadhi ya watu walikuwa wamebeba bendera za Urusi na maeneo mengine Irani na maeneo mengine duniani. Lakini ni wazi kwamba kama tulivyozungumza ya kwamba Urusi ndo taifa ambalo liko chini ya Vladimir Putin, jasusi wa zamani wa KGB huyu, na ndo kiongozi ambaye ama ndo mtu ama ndo binadamu mwenye ushawishi mkubwa duniani kwa sasa, ambaye amewa-inspire vijana wengi sana na mataifa mengi sana anafuata basi kile ambacho Vladimir Putin anakifanya kuweza kudhibiti majambazi, kuweza kupambana na maadili ya ushoga, kuweza basi kupambana na matapeli wa dunia hii ambao wamesababisha maisha magumu kwa wanadamu. Mwalimu wa neno la Mungu Isaya Benson Mwakilembe, turudi kwa Kenya. Leo pia Kenya kuna picha imeonekana moja ya waandamanaji alikuwa amebeba bendera ya Urusi. Nikajiuliza tatizo ni nini pale?
Mm.
Lakini pia vile vile nadhani Wakenya wanafahamu ya kwamba uhusiano wa serikali yao ya Kenya pamoja na Urusi ni uhusiano mbovu sana, japo tunafahamu waziri wa mambo ya nje aliwahi kupita Kenya na waliwahi kupewa mpaka mbolea nadhani Kenya pale, lakini tunajua tena shukrani ya punda ni mateke.
Mm.
Kwa mwisho wa siku basi kwenye ile Russian Afro Summit wa Kenya wakuenda pamoja pia na Rwanda pia wakuenda, lakini mataifa 44 bara Afrika waliweza kuhudhuria hiyo Afro Summit iliyofanyika huko nchini Urusi. Na mwalimu, kwa matukio tu ambayo yametokea, utakumbuka maandamano yaliyotokea siku mbili zilizopita nyuma, maandamano ambayo yalianzishwa na mtu anayefahamika kama Shedrack ambaye inasemekana ameshapotezwa ama pengine kutekwa, hatujui aliko, na mwingine pia maarufu kama Frenki pia naye amepotezwa, hajulikani aliko hapo nchini Kenya. Na baada ya maandamano yale kufanyika, labda pengine viongozi wetu wanakuwa mara nyingi na mizaha mizaha, na pia wajifunze kwamba mizaha sio mizuri, na wajifunze pia kupokea maoni pale walipo wao.
Mm.
Wamewekwa na misingi ya kidemokrasia, wamechaguliwa na wananchi. Kwa mwananchi anao jukumu la kuipindua ama kuitoa Serikali iliyoko madarakani pale ambapo itashindwa kufanya vile inavyotakiwa, lakini sio kwa kuipindua kijeshi, ila kutumia sanduku la kura. Hiyo ndio demokrasia. Tulimsikiliza ndugu yetu William Ruto akiwa anahutubia hapo nchini Kenya. Na mimi hotuba yake ile niliichambua sana na redio kadha wa kadha, nikasema ile sio hotuba, ule ni ujinga tu ameufanya kama rais.
Mm.
Alienda tu pale kuwapumbaza Wakenya, lakini Wakenya kwa bahati mbaya huwezi kuwapumbaza na hotuba dakika 10. Hotuba dakika 10, dakika 20 hauwezi kuwapa majibu wa Kenya ambao wanaishi na mazingira magumu, wanaishi na mazingira magumu sana Mwakilembe. Tofauti nadhani nikwambia hata wewe, maskini wa Kenya na maskini wa Tanzania ni watu wawili tofauti kabisa. Kenya wao ni maskini zaidi.
Mm.
Mwalimu walitaja ya kwamba naomba nirudie kitu kimoja kwamba Ruto hakutakiwa kuongea vile.
Mhm.
Hakutakiwa kuongea vile. Ruto yeye hana maamuzi. Bunge ndo limepitisha. Bunge ndo limepitisha sheria ambayo wameongeza kodi katika kila kitu. Wameongeza kodi katika kila kitu mpaka kwenye mkate.
Mm.
Can you imagine Mwakilembe? Serikali gani inakuwa ni ya kishenzi kiasi hicho? Samani Mwakilembe. Serikali gani inaongeza kodi mpaka kwenye mkate? Inataka wananchi waishi vipi? Sababu mkate ndio chakula cha maskini kulingana na kauli ambayo alizungumza Marie Antoinette mwaka 1789 mpaka 95. Wafaransa waliandamana mtaani baada ya mkate kupanda bei. Mwisho wa siku akawaambia kama hawezi kununua mkate basi wakanunue keki, na akawadharau sababu mkate ndio chakula cha maskini wa mwisho.
Mm.
Kwenye chai tunatumia mkate. Yani familia nyingi hutumia mkate, alafu wewe unapandisha kodi kwenye mkate tena kwa asilimia 16. Bado kuna unga, kuna mafuta, kuna gesi, kuna nini, kuna vifurushi, kuna bloggers mbalimbali. Wamepandisha kodi katika karibia na kila kitu. Sasa bunge ndio limefanya hivyo. Kwa ili wananchi waache kuandamana, hiyo Bill Finance Act ambayo imepitisha, inabidi bunge hilo hilo liende likatengue ama liende likajadili upya, wapange upya ili kuweza basi kuwasaidia wananchi ambao ama kuwapunguzia mzigo wananchi.
Mm.
Lakini imekuwa tofauti. Ruto akaongea ongea pale kama kawaida yake, dharau nyingi, na dharau hizi ndio zinamponza. Tukumbuka pia kipindi cha Raila Odinga, Ruto alikuwa anaongea kwa dharau, lakini Raila Odinga alimfundisha adabu.
Mm. Mm. Mhm.
Lakini mwalimu, neno la Mungu, naomba nisiende mbali sana kwa sababu nizungumza matukio ambayo yametokea kwa siku ya leo, ambapo walipanga wao wenyewe vijana kwamba wataingia tena mtaani siku ya Jumanne.
Mm.
Cha ajabu ni kwamba serikali ikasemaje? Ikasema kwamba tutawaunga mkono, tutawasapoti, msijali vijana wetu. Mimi nimefurahi sana kuona mmeandamana, tena mmeandamana kwa amani. Amani ipi ambayo Ruto alikuwa anaizungumzia? Amani wichi ambayo Ruto alikuwa anaizungumzia? Maana mimi sikuona amani mara ya kwanza.
Mm.
Sikuona kabisa. Yeye Ruto hiyo amani aliona wapi? Akajaribu kwa bwana kwa hizo ni sifa za kijinga. Mwisho wa siku Wakenya wajitambua. Mwakilembe leo sasa majira ya saa 4 nadhani maandamano yalianza kutokea katika akaunti wao wanaita akaunti karibia 29 ndani ya Kenya maandamano yalitokea, na ilianza mdogo mdogo tu kama ninavyokuambiaga Mwakilembe, mkojo mdogo mdogo yalianza hapo, na mwisho wa siku kadri masaa yalivyozidi kwenda ndivyo watu walivyozidi kuongezeka zaidi.
Mm. Mm.
Kubwa kuliko ambayo nataka nizungumzie ni ile tukio la waandamanaji kwenda kuvamia bunge na kuvunja bunge, na maafisa wa usalama walinzi wa bunge walizidiwa, na mwisho wa siku watu wakaingia mpaka ndani ya bunge.
Mm. Mm.
Wakapiga picha bungeni, wakajirekodi wakiwa bungeni, wakachukua ile sawi ya bunge, ile fimbo ya bunge ile, wakachukua suti ya spika ya bunge wakavaa, wakaondoka nayo, wakang'oa viti vya pale bungeni wakaondoka navyo, wakachoma gari la magari ya zimamoto, wakapiga kiberiti na vurugu kadha wa kadha.
Mm.
Nadhani wa polisi walikuwa wanajaribu kufyatua mabomu na kupiga risasi za moto, lakini walikuwa wakipiga risasi za moto basi waandamanaji wanachuchumaa chini.
Mm.
Wakiacha basi waandamanaji wanasimama wanasonga mbele mpaka wakaingia ndani ya bunge. Wabunge hawa ambao wamekuwa ni wepesi kujitungia sheria, kujilimbikizia mali, wao walikimbia, walipitia kwenye underground.
Na kuna Mwandagasia,
Naam.
kuna picha moja nimeiona, polisi mmoja amevaa zile gwanda pamoja na ile helmet kwa ajili ya kuzuia hiyo tear gas, lakini sasa sijui imekuwaje kuwaje, naona imemuingia tena. Waandamanaji hao hao ndio wamemzunguka, wanampa maji, basi Poza poza na maji na nini. Kwa hiyo nafikiri walikuwa wanaonyesha kuwa hatuna shida na nyinyi polisi, maana ingekuwa ni kwingine huyo polisi wangedili naye vizuri sana.
Walishazungumza kwamba wanamhitaji William Ruto, ndio maana baadhi ya waandamanaji wameenda mpaka kule Kericho, na kule Kericho wenye mji ambako anakotokea William Ruto wameng'oa mabango yote, wamepiga moto baadhi ya matairi, fanya vurugu katika mji ambao, imagine maandamano mpaka kwenye mji uliotokea wewe rais.
Okay.
Imagine kwamba wananchi wamekuchoka kwa kiasi gani. Watu wameandamana mpaka kwenye mji ambao rais anakotokea Kericho huko, wamefanya ya kufanya kila aina ya vurugu. Lakini kikubwa Mwakilembe kingine ni kwamba usahau ya kwamba watu karibia 8 wameuawa, wamepigwa risasi za moto. Sasa najiuliza kwamba hawa ndio walisema kwamba tawalinda kwa amani, msiwe na wasiwasi, andamaneni hivi na hivi na hivi, lakini mwisho wa siku ni kwamba polisi wameua watu 8 na huenda idadi ikaongezeka zaidi, kwa sababu hatujui, huenda idadi ya watu waliokufa huenda ikaongezeka zaidi ama ikabaki hiyo hiyo, lakini polisi wameua watu 8. Kumbuka siku ya kwanza waliua mtu mmoja alimaarufu kama Masai, na lakini pia nadhani watu wawili ndio waliuawa kwa kupigwa risasi katika mji wa Nairobi na maeneo mengine. Kwa hiyo mwalimu, taarifa kubwa ni hizo, lakini tumeona kila aina ya vurugu. Lakini yote haya mwalimu, neno la Mungu sasa yanasababishwa na nini Mwakilembe? Naomba sasa nikuweke sawa kidogo na watu waelewe vizuri sana ninachokwenda kukizungumza hapa, shida kubwa ni nini, na kama sitaweza kumaliza sababu ya muda, basi wategemee ufafanuzi wangu katika uchambuzi unaofuata. Mwalimu wa neno la Mungu Isa Benson Mwakilembe, miaka 3 nyuma, kama sio miaka 4 nyuma, kuliwahi kutokea na maandamano makubwa sana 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 katika nchi moja inafahamika kama Sri Lanka. Umewahi kuisikia Sri Lanka Mwakilembe? Unaifahamu. Ni nchi ambayo wanaishi watu weusi, watu weusi wengi sana Sri Lanka. Asilimia kubwa ni watu weusi. Na ile nchi ni nchi ambayo ilifika hatua Mwakilembe ilishindwa kujiendesha yenyewe. Ilishindwa kujiendesha, ilishindwa kulipa wafanyakazi wake mishahara, ilishindwa kutoa services kwa watu, yaani ilifeli kabisa. Kwa nini Mwakilembe nchi hii ilifeli? Nchi hii ilifeli kwa sababu nchi ile ilikuwa inadaiwa bilioni 58 dola za Kimarekani. Sio, nazungumzia dola za Kimarekani, bilioni 58 dola za Kimarekani. Nchi inadaiwa kwamba walifika sehemu sasa wakawa hawakopesheki tena, isipokuwa wanadaiwa. Tumeelewa. Serikali hizi hizi baada ya kuwa wabunifu ikabidi warudi kuwaminya na kuwaminya wananchi kwenye mafuta, kwenye mikate, kwenye gesi, kwenye nini. Maana ni kwamba serikali ikaanza kuingia vitani na wananchi, kamata kamata, weka ndani, funga, filisi. Wananchi waliingia mtaani. Isaa Benson Mwakilembe. Maandamano yakafanya wiki ya kwanza, wiki ya pili, wiki ya tatu wakaingia bungeni. Nazungumzia Sri Lanka. Sawa? Ingia bungeni, fanya vurugu, ng'oa na nini, ikasababisha kiongozi wa nchi akajiuzuru. Hiyo ni Sri Lanka. Na ikafika hatua wakaomba mpaka Urusi awasaidie, lakini wapi? Kipindi cha Urusi ndio wenyewe pia iko vitani mbaya mbovu na ndugu yake Volodymyr Zelensky. Sasa Mwakilembe, pale serikali inaposhindwa kuwasaidia wananchi wake, inaposhindwa kutoa huduma kwa wananchi wake, mara nyingi wananchi hugeuka shubiri, hugeuka pilipili, huichukia serikali yao. Wanapoichukia serikali yao, wananchi hukosa uvumilivu na mwisho wa siku kuingia mtaani. Wanapoingia mtaani kuna mawili, aidha watume kama ujumbe au waipindue serikali iliyoko madarakani. Huwezi shindana na nguvu ya umma. Na maana tunasema kwamba lazima viongozi wetu wawe wasikivu, wakati mwingine wawe wasikivu. Mwakilembe, wavaa suti hawa kwa asilimia kubwa akili kichwani huwa hawana. Yaani ni akili kichwani huwa hawana. Wakishavaa suti wakiwa pale bungeni wanapanga na vipanga wao, wanafikiri yani ni kama ile issue ya kwamba Mwakilembe ushawahi kuona kundi la simba linaloongozwa na kondoo. Kundi la simba linaloongozwa na kondoo. Sasa Kenya iko hivi. Basi mwalimu, neno la Mungu na muda wangu umeniishia. Basi bwana Mwakilembe, mimi Mpoki Buya Kamina Mwandagocha, tutaendelea.
Haya, nashukuru bwana.
Haya.